Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ya mchana.
Ni saa 7 kamili huko Afrika Mashariki, hapa Bonn ni saa 5 juu ya alama. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya mchana ya DW Kiswahili siku hii ya mwisho wa mwezi Oktoba. Mimi ni Jacob Safari.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Watu zaidi ya 130 wamekufa baada ya kuporomoka kwa daraja nchini India. Umoja wa Afrika watoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano mashariki mwa Kongo. Na Lula da Silva ashinda duru ya pili ya uchaguzi wa uraisi huko Brazil. Habari kamili. Morbi. Idadi ya watu waliofariki katika ajali ya kuporomoka kwa daraja huko Gujarat nchini India imeongezeka kutoka watu 75 hadi 132. Vikosi vya jeshi vimefanikiwa kuwaokoa watu 177 huku wengine kadhaa wakiwa bado hawajapatikana. Mamlaka nchini India zimebaini kuwa daraja hilo la watembea kwa miguu lililojengwa enzi za ukoloni katika wilaya ya Morbi liliporomoka kwa kushindwa kustahamili uzito wa umati mkubwa wa watu wanaokadiriwa kufikia 500 ambao walikuwa wakiadhimisha sherehe za kiimani za Diwali, na ndipo nguzo zilizokuwa zikishikilia daraja hilo zilipokatika. Daraja hilo la Machuchu lililojengwa karibu miaka 150 iliyopita lina urefu wa zaidi ya mita 200 na lilifunguliwa siku ya Jumatano baada ya kufungwa kwa miezi 7 kwa ajili ya matengenezo. Hata hivyo, lilifunguliwa kabla ya kupata idhini ya wakaguzi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametangaza familia za wahanga zitalipwa wakati operesheni za uokozi zikiendelea. Brasilia. Rais mteule wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ametoa wito wa amani na umoja baada ya kushinda duru ya pili ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake na rais wa sasa Jair Bolsonaro ambaye bado hajatangaza kukubali kushindwa. Da Silva aliyekuwa rais wa Brazil aliachia madaraka mwaka 2010 baada ya kukumbwa na kashfa za ufisadi zilizompelekea kukaa jela kwa miezi 18. Mashtaka hayo hata hivyo yalizua utata, yalifutwa na mahakama na sasa anarejea kwa muhula wa tatu wa kihistoria ambao haujawahi kushuhudiwa nchini humo. Viongozi kadhaa duniani akiwemo rais wa Marekani Joe Biden, wa Ufaransa Emmanuel Macron, wa Urusi Vladimir Putin na waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez na wengineo wamempongeza Lula kwa ushindi huo na kutarajia kuimarisha uhusiano na taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi katika eneo la Amerika Kusini. New York. Umoja wa Mataifa na Marekani zimelaani jana mashambulizi katika mji mkuu wa Somalia Mogadishu ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu 100 na mamia ya wengine kujeruhiwa. Kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa salamu za rambirambi kwa serikali na watu wa Somalia pamoja na familia za wahanga ambao ni pamoja na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Guterres amelaani vikali mashambulizi haya mabaya na kusisitiza kuwa Umoja wa Mataifa daima utashikamana na Somalia dhidi ya vurugu za makundi yenye itikadi kali. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye mafungamano na Al-Qaida limedai kuhusika na mashambulizi hayo likisema wapiganaji wake walikuwa wakilenga Wizara ya Elimu. Nairobi. Umoja wa Afrika umetoa wito jana wa kusitishwa mara moja mapigano yanayoongezeka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni mjumbe wa umoja huo na mpatanishi wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki kuhusu mzozo huo, ametaja wasiwasi wake mkubwa juu ya hali huko mashariki mwa Kongo na kuzitaka pande zote kuheshimu sheria za kimataifa, usalama wa raia na utulivu katika mipaka ya nchi zote za ukanda huo. Hayo yanajiri siku chache baada ya Kinshasa kumtimua balozi wa Rwanda nchini humo Vincent Karega kufuatia tuhuma za muda mrefu kuwa Kigali na waunga mkono waasi wa M23. Rwanda ambayo inakanusha shutuma hizo imeelezea kusikitishwa na uamuzi huo na kuongeza kuwa wanajeshi wake kwenye mpaka wa nchi hizo mbili wako kwenye tahadhari kubwa.
Rais wa Angola João Lourenço amesema atamtuma waziri wake wa mambo ya nje Tete Antonio nchini Kongo ili kupatanisha mzozo huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kiev. Meli mbili zilizosheheni nafaka na bidhaa zingine zimeondoka leo kutoka bandari za Ukraine siku chache baada ya Urusi kusitisha ushiriki wake katika makubaliano ya usafirishaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Moscow ilichukua hatua hiyo baada ya kuishtumu Ukraine kwa shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani dhidi ya meli zake huko Crimea. Mkataba huo wa usafirishaji nafaka uliotiwa saini mwezi Julai chini ya upatanishi wa Umoja wa Mataifa na Uturuki uliwezesha mauzo ya karibu tani milioni 9 za nafaka ili kupunguza mzozo wa chakula duniani uliochochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wa kulaumiwa ni Urusi.
Росія єдиний винуватець того, що зараз дорожче для різних людей на величезному просторі Західної Африки,
Urusi ndiyo pekee wa kulaumiwa kutokana na kwamba sasa chakula kitakuwa ghali zaidi kwa watu katika eneo kubwa Afrika Magharibi hadi Asia ya Mashariki. Urusi ndio sababu ya watu haswa Ethiopia, Yemen au Somalia kuachwa katika uhaba mkubwa wa chakula.
Східної Азії. Люди, зокрема чи Сомалі, залишаються із катастрофічним дефіцитом продовольства.
Wakati hayo yakiarifiwa, Ukraine imeishtumu leo Urusi kwa shambulio lingine kubwa kwenye miundombinu yake ya nishati baada ya maafisa kutangaza kukatwa kwa huduma za umeme na maji katika mji mkuu Kiev. Algiers. Viongozi wa nchi za Kiarabu wanatarajiwa kukutana katika mji mkuu wa Algeria kesho katika mkutano wao wa kwanza wa kilele tangu msururu wa utiaji saini makubaliano ya kurejesha uhusiano na Israel ambao umeleta mgawanyiko ndani ya kanda hiyo. Jumuiya ya nchi za Kiarabu yenye nchi wanachama 22 ilifanya mkutano wake wa mwisho mwaka 2019 kabla ya janga la COVID-19 na hata makubaliano ya kihistoria kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE yaliyoungwa mkono na Marekani ya kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na serikali ya Israel. Baadaye Israel ilitia makubaliano kama hayo na nchi kama Bahrain, Sudan na Morocco. Katika mkutano huo wa siku mbili mjini Algiers ambao wenyeji wameutaja kama wenye lengo la kuwaunganisha Waarabu, viongozi hao watajadili mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na mzozo kati ya Israel na Palestina, mzozo wa Algeria na Morocco kuhusu Sahara Magharibi na pia migogoro inayoendelea katika mataifa ya Syria, Libya na Yemen. Frankfurt. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser na rais wa shirikisho la soka nchini humo Bernd Neuendorf wameondoka leo kuelekea Qatar katika ziara ya siku mbili ili kujadili masuala ya haki za binadamu wiki tatu kabla ya michuano ya kombe la dunia kuanza. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.